Na mtazamaji popote ulipo, ni saa 10 saa za Afrika Mashariki, tarehe 20 mwezi Agosti 2017. Popote ulipo, natumai weekend yako inakuendea vema siku hii ya Jumapili. Karibu kwenye Kivumbi 2017. Matangazo rasmi kwa lugha ya Kiswahili yanaanza hivi sasa na tutakwenda na wewe hadi mwendo wa saa 2 pale. Na tumekuandalia mtazamaji taarifa ambazo tunazoendelea kuzifuatilia, matukio ambayo yanaendelea kuibuka, kando na kuwasiliana na baadhi ya wanahabari wenzangu ambao wako katika sehemu za mashinani. Tuna makala vile vile kwenye taarifa zetu kuanzia sasa, lakini kwa upande mwingine pia tutakuwa na mahojiano hapa studio kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kuchipuka. Mimi naitwa Ali Mazu. Mtazamaji, moja kwa moja basi tuanze na vidokezo kabla ya kukuarifu na taarifa zaidi. Raia wawili wa kigeni wapatikana wameuawa katika eneo la Kiembeni, kaunti ya Mombasa. Maafisa wawili wa IEBC watiwa mbaroni wakijaribu kuharibu karatasi za uchaguzi huko Embakasi. Na limefahamika kwa ajali, lakini biashara ya ukahaba katika barabara ya Salgaa imesababisha kutelekezwa kwa watoto. Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili za Kivumbi 2017. Tuanze na kaunti ya Mombasa ambako polisi wameanzisha uchunguzi kufuatia mauaji ya raia wawili wa kigeni ambao walipatikana wameuawa katika mtaa wa Kiembeni, sehemu ya Kisauni, bila shaka kaunti ya Mombasa. Polisi wanaamini kuwa wawili hao ambao ni mtu na mke wake huenda waliuawa sehemu nyingine na miili yao kuja kutupwa sehemu hiyo ya mtaa wa Kiembeni. Mkuu wa polisi sehemu ya Kisauni Christopher Rotich anasema kupitia njia ya simu kwamba simu mbili pia zilipatikana kwenye eneo la mkasa anazosema zitasaidia polisi kwa uchunguzi. Polisi bado hawajamudu kubaini uraia wa watu hao wawili.
Leo saa 12:30 tulipata ripoti kutoka kwa wananchi, wameona maiti mbili ya wazungu. Tulichukua nafasi haraka haraka kukuja kuangalia hawa, na tumekuta mwili ya mwanaume na mwanamke, na inakaa kama ni watu ya kutoka area ya Western areas, ni Europeans. Na kuangalia tulikuta mguu hapa ya gari kama ililetwa, inakaa kama hii makosa imefanyika mahali ingine, alafu wakalete tu wakakuja tu hapa kwangu.
Mtazamaji, tuende kwenye taarifa nyingine ambayo tumekuwa tukiifuatilia tangu hii leo mwendo wa mchana, na ni kwamba watu watatu wakiwemo afisa wa tume ya uchaguzi wanazuiliwa baada ya kupatikana wakijaribu kuharibu masanduku ya kura za urais katika shule moja eneo bunge la Embakasi ya Kusini. Masanduku 16 yaliyo na matokeo ya urais yanadaiwa kuharibiwa kwenye tukio hilo katika ukumbi wa shule ya upili ya wasichana ya Embakasi ambako yalikuwa yamehifadhiwa. Inadaiwa watu hao walidai kuwa walikuwa wameenda kuchukua kitu fulani shuleni humo, lakini walipofuatiliwa walipatikana wamefungua masanduku hayo. Hata hivyo, kwa mujibu wa mkuu wa IEBC kaunti ya Nairobi, Daktari Ero Meli, washukiwa walikuwa wakirekebisha na kuainisha baadhi ya fomu kabla ya kuziweka kwenye mtandao wa IEBC.
What happens here is some presiding officers erroneously sealed all the statutory documents. The statutory documents here referred to are the Form 34As, which as the Commission we intended to have them. Now, when they erroneously sealed them inside the ballot boxes, we had to have them and present them for gazettements of the results. What we did, we've done it through our back office. Everything is in order. Back office here means our presiding officers had to take a picture of each physical Form 34A in a polling station and then electronically transmit. So the access was to be done by the returning officer here and then print it out as a physical form. That one sealed into the ballot box notwithstanding. You see what I mean? So far, an issue was blown out of proportion.
It is criminal It is illegal according to IEBC rules. 16 ballot boxes were open. 16 ballot boxes. And in IEBC laws, in this country, which is governed by law, no ballot box is supposed to be open. Only the court has powers to open. When we came in, we have taken pictures, we have taken videos, we have got evidence. And this is the best evidence. We want to take it to Supreme Court to show that these are the malpractices which has made our NASA leader fall down. And I am demanding, I've written statement, everybody's written statement. I am demanding the police to immediately take custody of these 13 ballot boxes. We will escort it to the police station. They know it is a criminal offense. Police should follow the law. And these ballot boxes should be kept at Embakasi police station till it is needed by court.
Mtazamaji, kufahamisha tu ni kwamba ni kibali cha mahakama ambacho kinaweza kuruhusu kufunguliwa kwa boksi hizo ambazo huwa zinatumiwa sana wakati wa kupigia kura. Kwingineko, mawakili ambao wanaowakilisha muungano wa upinzani yani NASA mwisho wa siku ya leo watarajiwa kutoa nakala za stakabadhi za kesi ya uchaguzi wa urais ambao waliwasilisha kwenye mahakama ya juu kwa wahusika kwenye kesi. Nakala hizo zinatarajiwa kukabidhiwa tume ya uchaguzi nchini yani IEBC, mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati na Rais Uhuru Kenyatta. Mawakili wa wahusika kisha watakuwa na siku 4 kuwasilisha majibu yao ili kutoa fursa ya kusikilizwa kwa maombi yao siku ya Ijumaa ijayo. Mahakama ya juu nchini ina siku 12 kusikiza na kuamua kesi hiyo inayopinga matokeo ya uchaguzi wa urais iliyowasilishwa na muungano wa NASA Ijumaa iliyopita.
NASA presidential candidate Raila Odinga.
Mtazamaji, sehemu ya Salgaa inafahamika sana ama kwa muda mrefu vile vile kutokana na ajali ambazo zimekuwa zikishuhudiwa katika eneo hilo kwa miaka nenda miaka rudi. Lakini kisichofahamika ni kuwa biashara ya ukahaba vile vile huendelea katika sehemu hii kwenye barabara kuu ya Nakuru ambayo inaelekea Eldoret. Ni hali ambayo imesababisha tabia ya kina mama wengi sehemu hiyo kuwatelekeza watoto wao ili kujitosa kwenye ukahaba, kama anavyoarifu mwanahabari mwenzangu Shadrack Miti.
Ni biashara yenye historia ndefu, chimbuko lake likiwa enzi za Biblia na babu zetu. Na licha ya kuendelea kuwepo kwa miaka na mikaka, ukahaba umeorodheshwa miongoni mwa biashara haramu. Si ajabu ushamiri tu kwenye giza totoro. Na jinsi ilivyo na shughuli yoyote iendeshwayo kinyume cha sheria, ukahaba unazo athari zake. Katika eneo la Salgaa katika kaunti ya Nakuru, maisha ya watoto hawa ni ithibati tosha ya namna biashara ya uuzaji na ununuzi wa ngono huathiri na kutikiza misingi ya maisha. Watoto hao wameishi siku kadhaa bila ya kupata chakula baada ya mama yao kuacha na kujitosa kwenye biashara ya ukahaba.
Wengine wamefungiwa kwa nyumba. Sasa tunakuwa na ile rescue team. Sasa wakati tunawa rescue inakuwa ngumu sana kupata kulink na children's home kwa sababu wanatakanga authorization kutoka kwa mama ama kwa kina watoto. Sasa inakuwa vigumu kwa sababu hatukuangi tumewajua mpaka nyumbani.
Wateja wakuu kwenye biashara hii ni madereva wa malori ya kusafiri masafa ya marefu marefu. Mama ya watoto hawa anasemekana kuacha baada ya kupatana na dereva mmoja wa lori wiki kadhaa zilizopita.
Utapata madereva wako safari, wanakaa miezi kadhaa hawajaionana na familia yao, hawajaionana na bibi. Sasa utapata kitu kama hiyo sana sana inachangia juu atakuwa willing kupay for sex services na mimi nitakuwa willing kuwaprovidea mwili yangu. Sasa si wote tuna benefit out of it.
Mashirika ya kurekebisha tabia yanasema kwamba visa vya watoto kuachwa na mama zao na kuchangamkia ukahaba vimekuwa vikiongezeka.
Kama per week tunaweza pata kama watoto 5, kwa mwezi unaona tunaweza pata kama watoto 20. Lakini sasa unashindwa utapeleka wapi?
Jinsi walivyo wateja wa bidhaa hii ambao hutokea maeneo tofauti, hata makahaba wenyewe hutokea sehemu tofauti za nchi. Kwenye kituo hiki kwa mfano, wapo makahaba waliotokea sehemu za Kisumu, Eldoret, Nairobi, Siaya na Kericho.
Pesa mingi ya madereva ndio inachangia hii wasichana wakuja hapa, na hao wanatoa pesa mzuri ukikompare na area zingine, maana tumetembea hii region, the most expensive place mahali sex worker anapewa pesa mingi ni hapa.
Gharama ya kushiriki ngono hutegemea maelewano na aina ya mteja, ila gharama ya vyumba ni kati ya shilingi 250 hadi 1000, huku upeo wa biashara ukisemekana kuwa mwishoni mwa wiki, yaani Ijumaa na Jumamosi usiku.
Unaweza toka na pesa mzuri kama roughly 1500 a night. Hiyo ni siku mzuri, lakini siku mbaya tu unaweza toka na 200 ama so 500, lakini hauwezi toka bila kabisa.
Mbali na makahaba wenyewe kukabiliwa na tisho la kuambukizwa magonjwa ya zinaa, watoto hao ndio walio kwenye hatari kubwa, kwani mama zao hulazimika kuwaacha peke yao nyakati za usiku bila ya kujali umri wao mdogo.
Na tena atuambie tumetoka tuende wapi. Namwambia labda nimetoka nimeenda kwa duka. Sasa kwa mind yake ajui kenye nimeendea huko nje. Anajua nimeenda kwa duka, labda kuniletea kitu fulani. Juu nikirudi nitamwambia nilikuwa nimeendea sukari.
Ingawa serikali ilijenga kituo cha mafunzo anuwai katika eneo hilo ili kuidhibiti hali yaelekea wasichana na wanawake ambao hujihusisha na biashara ya ukahaba, hawajafanya uamuzi kamili wa kuibadili mienendo yao. Shadrack Miti, KTN News.
Wakazi wa kijiji cha Chaka katika kaunti ya Nyeri waliamkia tukio la kuogofya baada ya mwanamume kupatikana akiwa ameuawa na mwili wake kutupwa timboni. Mwili wa mwanamume huyo umepatikana na wakazi kwenye timbo hilo lililo sehemu ya kichakani. Wenyeji wanasema kuwa visa vya watu kuuawa na miili yao kutupwa vimekuwa vikiongezeka katika sehemu hiyo. Sasa wanaitaka idara ya usalama kuingilia kati na kufanya uchunguzi wa kiini cha mauaji hayo.
Leo asubuhi tulipigiwa simu tukiwa nyumbani, tukaambiwa kuna jamaa amefarikia Kwale, na ndio tu watu wakateremka na wakamjua anaitwa Kariuki, ndugu ya Gathiru. Na kusema ukweli, huyu jamaa anaonekana si ati kuanguka ameanguka kutoka juu. Ni kama mtu ameletwa, sababu kama angekuwa ameanguka kutoka juu, anaonekana angekuwa na damu damu, si ni kweli? Angekuwa na damu damu, angekuwa amefujafujika, hakuna kitu amefujika. Kwa hivyo ni kumaanisha ni mtu ameletwa asubuhi, aidha ameuawa huko, ameletwa asubuhi. Na tungeomba tuangaliliwe ndio vifo kama hivi si ikapatikana tena Chaka. Hii tumepata hata juzi iko mama ingine aliuawa pale juu anaitwa Chira. Kuna mama ingine aliuawa anaitwa Muthoni. Kwa hivyo ni kumaanisha hii imekuwa kama mahali mzuri ya kuleta watu ama mahali ya kuuliwa watu. Si ndio wakaji ya Chaka? Kwa hivyo tungeomba tu tuangaliliwe hii watu wanafanya hivi vitendo tujue ni akina nani.
Kwingineko, mtazamaji, kundi la wataalam ambao ni wasomi vilevile katika kaunti ya Kisumu leo wameungana kutoa msaada kwa waathiriwa wa ghasia zilizoshuhudiwa katika sehemu hiyo baada ya uchaguzi mkuu wa tarehe 8 mwezi huu wa Agosti. Wataalam hao idadi kuu ambao wanahudumu katika jiji la Nairobi wamemkabidhi msaada gavana mteule Profesa Anyang' Nyong'o. Nyong'o akipokea msaada huu amewataka maafisa wa polisi kuwajibikia mauaji ambayo yaliripotiwa katika sehemu hiyo, akidai watu 6 walipoteza maisha yao baada ya polisi kutumia nguvu kupita kiasi.
My name is William Ojonyo. We have come here as professionals and businessmen from Nairobi to come and engage with reality on the ground, especially after the aftermath of announcing the presidential results. And ours is basically to come and connect with the problem, find a solution. It may not be wholesome, but we think the first step we are making is to begin addressing the very urgent needs. But beyond this, we want to also develop capacity. We want to identify with the potential that is in these areas. And I want to take this opportunity to also urge whoever is concerned that looking at the victims, they look so defenseless. Looking at the cartridges that are spent.
Kwingineko, mtazamaji, jina la Ali Korane lilifahamika kwa uliokuwa utawala wa mikoa wakati alipokuwa akihudumu katika maeneo kadhaa humu nchini, mbali na kuwa katibu katika wizara kadhaa vilevile. Lakini sasa yeye ndiye anayetarajiwa kutoa usukani wa kaunti ya Garissa kama gavana baada ya kumshinda Nadhif Jama. Korane ni miongoni mwa magavana ambao wanaotarajiwa kuapishwa hapo kesho.
Ni Maandalizi kabla ya sherehe ya kuapishwa kwa gavana Ali Korane hapa Garissa. Maandalizi ambayo inatarajiwa kuwavutia hata mabalozi wa kigeni akiwemo rais wa jimbo la Jubaland nchini Somalia Sheikh Ahmed Madobe. Haya yote ni kumlisha kiapo gavana mteule Ali Korane ambaye bila shaka baada ya subira ya miaka kadhaa hatimaye ndoto yake imetimia. Bila shaka tarehe 10 mwezi Agosti itasalia kumbukumbu katika historia ya Garissa. Shamra shamra za ushindi wake zilipokamilika, nilifanikiwa kusema na Korane kwa madai yanayotuhumiwa kuhusu mtangulizi wake Nadhif Jama.
I am not incapable of forgiving somebody who has taken public money. But at least at the personal level, at the official level, as a governor, I can forgive him myself. I have no problem with that. I know the law might not forgive him. In any case, that is not my money and it's not your money, it's not anybody's money. And if he's in court, he will be in court. So maybe he'll be punished. But personally, I will not follow him up.
Aidha alisema huu si wakati wa kutia mzaha masuala yanayohusu jamii ya Garissa na aliwataka wananchi wote kuungana kubadili taswira ya mji huu.
This county belongs to everybody, regardless of who you are. And it's our responsibility to ensure that everybody who comes here lives in peace, in comfort, without fear, without any interference of his business or his life. And we're just simply going to ensure that. About cohesion, we want to invest in cohesion so that people can live together peacefully, without suspicion, without propaganda, without fear mongering. And we are going to invest in that.
Miaka ya awali Garissa ilijulikana kama maeneo lenye amani, lakini kufuatia mashambulizi kadhaa, wawekezaji wengi walihamisha biashara zao na sasa wanatakiwa kurudi na kujenga mustakabali wa eneo hili.
We invite everybody to Garissa. Everybody who comes here is either an investor. At the basic minimum, he will sleep somewhere, he will rent a house. That's good for our economy. We want more people to come to this town. So about my administration, I think it will be open and I will share it with others. We want a functioning government where institutions work, where the staff work. And I don't foresee any problem.
Korane si mwanasiasa, lakini aliwahi kuhudumu kama katibu katika serikali zilizopita, kando na kuwa mkuu wa mkoa wa Pwani, miongoni mwa ngazi nyingine serikalini. Hapo kesho Korane atakula kiapo na anasubiriwa kuzungumzia sera zake anapovalia njuga usukani wa kaunti hii ya kaskazini mwa Kenya. Hamza Yusuf, KTN News, Garissa.
Kwingineko, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Taita Taveta John Mruttu amesema hatowasilisha kesi mahakamani kupinga ushindi wa Granton Samboja. Hii ni baada ya Samboja kumshinda kwa zaidi ya kura 16,000 kwenye uchaguzi huo wa mapema mwezi huu. Mruttu ambaye aliandaa mkutano na wafuasi wake ambapo aliwashukuru na kumpa muhula mmoja kuwaongoza, amesema sasa anajiandaa kuwania kiti hicho ifikapo mwaka 2022. Lakini vilevile alitoa ombi kwa viongozi katika eneo hilo la Taita Taveta akisema kuwa ni sharti wabuni chama chao ili kuimarisha msimamo wao kisiasa.
Na niseme kwamba najua hivi katika vyombo vya habari vingine kuna upuzi unaoendelea hapo kwamba Mruttu ameenda kotini, ameenda kotini. Jamani, nikitaka kwenda kotini nitasema sitaki mtu anisemee ama namna gani? Palipokuwa na shida za kura za ODM, si mlisikia nikilalamika?
Sio wote wasemao Mruttu tano tena walikuwa wa kweli, eh? Si walikuwa wengine ni warongo? Mruttu tano tena, Mruttu tano tena, kumbe walikuwa wakitudanganya. Kwa hivyo hilo ni funzo kwamba hata tunapotembea sisi yani wengine huturamba visogo, lakini utawajuaje? Waachie Mungu peke yake.
Mtazamaji, unaendelea kutazama KTN News, station ambayo ilikuletea taarifa kuhusiana na uchaguzi mzima, ni mchakato mzima kuanzia kampeni hadi sasa, ambapo tunaendelea kuarifu na kinachoendelea katika kingo za mahakama, tukisubiri kesi kuu ambayo ni ya urais. Hivyo basi napumua kidogo, lakini ni taarifa ambazo tunazoendelea kukuletea kupitia Kivumbi 2017. Nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu nikiwa na taarifa zaidi, na vile vile tuna mahojiano tumekuandalia hapa studio, hivyo basi usiende mbali.